Project iliyotoka miezi 3 nadhani umeipandisha kwako, inahusu tamaduni hivi. Kuna moja ya mstari ambao ni controversial kidogo umeweka mingi sana, lakini mi kuna huu kwamba waasisi wa mziki wetu mimi hawajani inspire. Malizia.
Complex anipa ubaya, RIP.
Kwa nini hawaja kuinspire mzee?
Maana yangu na
Ilikuwa ni world play au you mean it?
No, ni word play. Maana yangu ni kwamba wakati najifunza ama nasikiliza, nilikuwa sisikilizi kwa kuwa inspired. Nilikuwa nasikiliza kama mpenzi. Napenda, namsikiliza huyu napenda, namsikiliza huyu napenda, shaelewa. Ilikuwa ni hivyo tu. Lakini when I listened to Complex, wakati namsikiliza Complex kwa mara ya kwanza tu, akanishawishi na mimi kupenda kuwa mchanaji. Kwa hiyo naweza kusema huyu sasa ndo ameni inspire. Hao wengine nilikuwa nawapenda, nawasikiliza. I was learning from them. Nilikuwa najifunza. Lakini huyu amenishawishi kabisa kuwa rapper. Sio kwa hiyo nilimpa tu nafasi yake kwa heshima, lakini ni the same kwa wote ambao nilikuwa nawasikiza kwa namna hiyo hiyo. Hata yeye nilikuwa namsikiza kwa namna kama za wengine, ila ilitokea tu akanifanya nishawishike na mimi kuwa rapper of course. Kwa hiyo ile ilikuwa ni line fun ya maana hiyo, lakini wanajua namna gani ambavyo naheshimu every brother in a game, every sister in a game.
Nadhani hiyo tunaweza tukawa tunaendana kitu kimoja. Mimi wanangu wengi wananishangaa kwa nini sielewi rappers wengi wa kitambo wa mbele, kwa sababu mimi nimeanza kusikiliza hip hop ya bongo bwana, tusidanganyane. Paki anakufa 94, mimi nazaliwa. Sasa utaniambiaje huyo mtu nipo naye karibu sana. Anyway, tumzungumzie brother kwamba juzi tu hapo umeposti kwamba alikutembelea mpaka Kiwalani, Dully Sykes. Moja kati ya brothers ambao heshima wanastahili hata kama watu hatutoizungumza, lakini naamini wapo wanaojitambua wanampa. Chemistry yako na Dully ipoje bro? Kwa sababu kuna midundo fulani hivi ambayo tulizalisha, kuna Run DSM, one among my fave katika maeneo ambayo mpaka saa hizi sijuagi nani alimuua mwenzie, kila mtu atamchagua. Lakini nadhani ujasiri na nguvu yote ya kila alipata shughuli yake kwenye Run DSM. Chorus Dingi alisimama mwenyewe vibaya mno. Lakini kuna na mimi na Jux pia mdundo fulani nisikufiche, ngoma kali, ila mimi kuna lile kengele ameligonga Dully pale anaenda church na mimi linaniuaga vibaya mno. Chemistry yako na Dully ipoje bro?
Kwanza niseme tu Dully amenikutanisha na watu, ameniongezea watu kwenye cycle. Ushaelewa? Wakati nafanya wimbo wa Run DSM, of course niseme tu Young Killer aliupenda ule wimbo zaidi.
Kwa mtu yoyote ile ngoma lazima uielewe kama unapenda.
Killer aliupenda sana ule wimbo kiasi kwamba mara kadhaa alikuwa kila muda ananiuliza, kwa sababu Young Killer alikuwa anapita kwa Dully pale studio anasikiza kazi anatembea. Toka isikize Run DSM akawa kila tukikutana aniita pembeni ananiambia, oya, ile ngoma yako ulifanya kwa Dully Run DSM noma ile brother, ukiachia ile mkwaju utasumbua. Naambia tu salute salute salute. Sikujua mara kwanza kama anahitaji. Lakini kila muda alikuwa ananiuliza, kila muda ananiuliza, ilifika time director alitakiwa kuwa na kunishoot ile video sababu nilishampa wimbo awe nausikiliza ili anishoot. Alikuwa anashoot ngoma ambayo kina Young Killer pia walikuwa wanahusika nadhani. Sijajua yake ya Young Killer walishirikishwa. Kwa hiyo wakati wanarudi kutoka kushoot walikuwa kwenye gari pamoja. Kwa hiyo Young Killer akaposti wakiwa wanasikiliza Run DSM, director Young Killer na hao wengine walikuwa wanashoot pamoja. Young Killer akaposti clip wakiwa wanasikiliza Run DSM kwenye ile gari wakiwa na director. Yaani da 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 oya what's up? Da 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 oya mawenge. Unajua zile, afu akanitumia hiyo clip. Nikamwambia oya wapi? Akaniambia tumetoka sehemu kushoot na Minzi ambaye ndo director. Kwa hiyo tukawa tunaisikiliza ngoma kwa sababu anasema anaisikiliza ili aje kushoot. Nikamwambia haina noma, poa poa. Sawa oya wana wameivibe ni bonge la goma mwanangu. Yaani alijatoka tu hivi.
Hapo tayari ushakamilisha verse zote.
Zote mbili na chorus tayari ya Dully. Yaani ngoma imeisha kwa kifupi. Kwa wakati sasa ndo naambia bwana Minzi bwana siku mbili tatu hizi tunaenda kuishoot. Young Killer akaona hapa acha mimi nimfungukie. Nikamwambia bwana naomba nitie verse huyu bwana. Hii ngoma haitaki kunipita hii. Ushaelewa? Kwa mimi I was honored kwa sababu wakati huo Young Killer ndo ilikuwa prime time. Prime time. Na niseme tu ukweli, tuna mayang yang kibao sasa hivi, lakini Young Killer prime yake ilikuwa very talented. Tuseme tu ukweli. Ilikuwa very talented. Yani alikuwa ni rapper mwenye skills kubwa kwenye wakati wa umri mdogo. Ushaelewa? Unajua Dia Gambe mpaka leo ni one of the most created song, wimbo ulioumbwa. Ushaelewa? Kwa hiyo tumweke huyo jamaa kwenye heshima kidogo. Na wakati ule Young Killer ndo alikuwa anasumbua na Dia Gambe na mamiziki mengine watu tunayoyajua. Kwa hiyo alikuwa on top of the game kwa namna moja au nyingine, tuseme hivyo. Lakini alikuwa anataka yeye kuwa Kwenye wimbo wangu. Can you imagine? Kwa mimi
Ulitengeneza kitu ambacho pia wewe mwenyewe hakikuwa
influence mpaka watu ambao mimi nilikuwa na wa envy, yani natamani kuwa walipo. Ushaelewa? Kwa hiyo Young Killer akasema wapi, naomba niweke verse, nikamwambia mwa milango iko wazi. Let's do it. Sababu Young Killer ni one of the Tamaduni members wa kwanza kabisa. Kwa watu ambao wafahamu, Young Killer ni Tamaduni Music member wa kwanza. Ukisikiza wimbo unaitwa Kilinge, ndio wimbo wa Tamaduni nzima, the first team ya Tamaduni Music kabla hawajaongezeka watu.
Hizo kila anaimbia juu hivi ka sauti ka juu.
Yeah. Kwa hiyo mule pia Msodoki yupo. Tupo watu kama 11 nadhani ambao wale ndio founders sasa wa Tamaduni Music akiwemo Young Killer. Kwa hiyo watu wajue kwa Young Killer alikuwa ni sehemu ya familia yetu miaka yote hiyo. Ndio maana ilikuwa rahisi mimi kuwa nakutana naye mara kwa mara na kuiongelea hiyo Run DSM of course, yeah. Ndio maana nikamfungulia milango, tukaenda kwa Dully tukaingiza, na Dully ndio producer wa Run DSM. Yes, kwa hiyo Dully alinifungulia milango kwa watu. Baada ya hapo Dully akanifanyisha ngoma inaitwa Na Mimi ambayo nilishirikiana na Jux. Mimi ilikuwa mwenyewe kumfuata Jux na kufanya naye ngoma pengine ingechukua muda mrefu, ushaelewa. Lakini kupitia Dully ilikuwa kitu rahisi, ikafanyika. Na after hapo tuliendelea kufanya kazi zingine tofauti tofauti ambazo hazijawa released bado, lakini nitazi release tu wakati utakapofika. Na Dully kwa mara ya kwanza nakutana naye, nikutana naye kwenye kazi ya mtu mwingine, wala sio yeye. Niliitwa kwa Dully kurekodi kazi ya msanii anaitwa Tony Cousin. Tony alimwambia Dully nataka nifanye kazi na P, na Dully alikuwa anifahamu mimi. Kwa hiyo kwa sababu Tony alimsisitiza sana Dully, Dully aliniita just kumridhisha Tony kwamba marapa mbona wapo kibao, kwa nini huyu mimi simjui wala nini. Tony ampigie huyo, mimi ndo namtaka. Kwa mimi nilienda kwa sababu nilipigiwa na Dully Sykes. Can you imagine? Unapigiwa na Dully Sykes.
Call improve wrong brother Dully.
Nilimprove wrong brother Dully. Yaani mimi nafika pale nafanya ile verse ya Tony hata sijamaliza kuingiza. Yaani mistari minne tu. Dully akastop kwa sababu yeye ndo producer, akastop akaniambia hebu toka toka toka. Nikatoka kule booth akaniambia kwa nini sikujui wewe muda wote huu? Sishaelewa eh. Mimi nawajua marappers kibao, kwa nini wewe sikujui wewe? Alafu una uwezo mkubwa kiasi hichi. Sishaelewa. Kwa from there Dully akasema oya, mimi nimeona kitu kikubwa kwako na nitahakikisha na stick to that mpaka point ambayo naona kabisa nimecheza navyoweza. Dully sio tu mwanamuziki, mimi ni mdogo wake, ni familia yake. Ndio maana unaona Dully anatoka huko Bunju anaishi, anaweka mafuta kwenye gari, anasema namfuata P Mawenge Kiwalani. Sishaelewa, it's not a small thing eh. Kitu kikubwa sana. Anakuja home mpaka nyumbani, anajua mpaka nyumbani anaingia. Mimi naoga huko, Dully ameshaingia, namsikia anaongea na wadogo zangu, oya yuko wapi huyu Nasi Escobar huyu? Nasi Escobar Kiwalani yuko wapi huyu? Ushaelewa? Nipo huko naoga, ajua ashafika kaingia.
Kwa nasi ni kweli very knowledge, lakini na jamii sana.
Ushaelewa, anapenda sana kuniita hivyo, Nasi Escobar huyu wa Kiwalani. Sasa hiyo imekuwa ni tabia kwa sababu sisi tayari tumeshakuwa familia kama nilivyosema. Na so far sasa hivi tuna project na Dully ambayo itakuwa ni project kubwa, body of work. Tutafanya kama album nzima ambayo tutakuwa na wasanii tofauti tofauti na Dully akiwemo, pengine na wengine tofauti tofauti, lakini Dully anataka kuisimamia yeye kwa namna yake na kuhusisha watu wanaoweza kusimamia projects za namna hiyo. Kwa hiyo mimi na Dully tupo kwenye something big tunaifanyia kazi sasa hivi. Tumeshaanza.
Na kama anakutizama Dully hapa, maneno matatu mawili ya mwisho unamwambia nini? Zungumza na Dully bro.
Kwanza nimwambie kuwa nampenda afu namuheshimu sana sana sana, alafu pia naheshimu sana namna ambavyo amethamini uwezo wangu. Pengine tofauti na wengi ambao wanauona na hawajawahi kuparticipate kwa namna ambayo yeye ana participate. Wengi wanauona lakini kwa nafasi zao, ushaelewa, wameshindwa kuwa karibu ama kuniongezea chochote kwa nafasi walizonazo, kwa muda, ushaelewa. Lakini Dully amededicate muda na nafasi yake na pengine na vitu vyake, ushaelewa. Anasema hali na mali, kwa hali na mali, kwa amededicate mpaka mali zake kuhakikisha kuwa anaipush talent yangu kwa sababu ameiona kwenye ukubwa huko. Namheshimu sana Dully Sykes na nampenda sana kwa moyo wote aliowahi kunionyesha tangu tunakutana mpaka leo hii. Yeah.
Shout out to brother Dully Sykes.